Be clear with the price. Mara nyingi mimi niko na rule yangu, mi husell kitu na 100%. Nikinunua na shilingi 5 na nauza na 10. If you want hair in Kileleshwa, I don't have a shop. I have to bring hair to you to Kileleshwa. Kwa nyumba yako, you have to send me. Kama nauza nywele za utatu, nikikuja utanipea 3200. 200 ni ya delivery. Na also mara mingi angalia watu wanauza na uangalie wanauza na how much. Jua kwa social media. So it's good kuangalia price ya competitors. You either go slightly down ama be at the same level.
Cost zenye mu incur kwa hii biz yangu ni cost kama kubuy hizi ma ingredients, ma groceries, vitu kama unga, vitu kama nyama. Venye mu set price ni naekanga hizo cost zote in total. Let's say unga kama hii moja nimemake pizza ngapi na nimetumia how much, so nakamingi kwa hiyo cost yangu total cost na multiply by 2. Nikimultiply by 2 na sasa hiyo ndio itakuwa selling cost yangu. So kama nime spend thou na nimemake vitu tano, itamaanisha kwa kila product nimespend 200. So hiyo 200 nda multiply by 2 niuze product yangu kitu kaa 400.
So nikaanza hii biz after a loan, mamangu alinipea loan ya 1500. Hiyo 1500 nikaunda kibuyu moja 20 liters, nikauza ikaniletea profit margin ya 800. Nikaunda kibuyu ingine ikanipea profit margin ingine ya 800 ingine, so nikarudishia mamangu pesa hadi alikuwa ameni loan. Hii business nikaona inaweza ni sustain. Mimi nikaendelea hivyo hadi sasa hii business inaniletea do poa, niko na employee wawili nawalipa.